E bwana, aliye mbele yetu ni Mikoi Kisugu, kijana wa mama, kijana wa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye huyu ni mwanachama mshabiki mkereketo wa Mndewa, mkulungu wa klabu ya Simba, ambaye ana furaha tele, furaha iko pomoni kabisa baada ya kuishuhudia klabu yake anaipenda kumoyo, klabu ya Simba mnyama Lunyas, boli inatembea, wakimrarua Al Ahly Tripoli goli 3-1 na kwenda hatua ya makundi. Hii inakuwa ni rekodi kwenye ukanda wa CECAFA kuishuhudia klabu ambayo inakwenda kwenye hatua makundi kwenye mashindano ya vilabu ukijumuisha klabu bingwa barani Afrika pamoja na shirikisho barani Afrika. Mikoi Kisugu, jana ulikuwa uwanjani, nataka utudodose kidogo kwa nasaha za mchezo ulivyouona jana, kabla ya mchezo na mchezo ulivyoanza mpaka unakamilika. Pressure ilikuwaje kwako na mchezo ulikuwa wa aina gani kwenye macho yako ya ushabiki na uchambuzi?
Kwangu kusema ukweli lazima niseme kwamba haikuwa na pressure kubwa, kwa sababu historia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa mara nyingi tunapokwenda pale, kusudio letu kuona namna ambavyo timu inapata matokeo na ule uwanja mara nyingi tunaamini uwanja wa nyumbani, na mara nyingi tunapocheza pale huwa tunapata matokeo mazuri, lakini kimsingi sikuwa na pressure kubwa. Niliamini kwamba tunakwenda kufanya kile ambacho wanasimba wanahitaji kukiona. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo ametenda, amewapa nguvu vijana, wamekwenda kupambana. Walikwenda kupambana kwa ajili ya timu yao ya taifa ya Simba, lakini pia wamekwenda kupambana kwa ajili ya mashabiki wao. Kimsingi sisi kama mashabiki tunashukuru, malengo yamekamilika.
Simba makundi, malengo yamekamilika, mission imekuwa kamili mlivyotaka kuifanya, mission haikukataa. Simba alitangulia goli moja. Baada ya kutangulia goli moja, nyewe mashabiki kama mlizizima kabla ya Kibu Kibudenga, mtoto mtoro kurudisha Simba mchezoni kwa kufunga goli moja na Simba kwenda mapumziko akiwa 1-1. Kipindi cha kwanza kwako kilikuwa ni kipindi cha namna gani hasa ukitazama Simba yako ilivyokuwa inacheza?
Sikuwa na pressure hata kidogo.
Hata ile goli lilivyoingia?
Goli lile linaingia, goli lile lilinipa vitu viwili.
Sawa.
Kwanza ilinipa confidence kuona Simba ndio anakwenda kupata ushindi.
Kwa nini wakati mmetanguliwa?
Historia, record ndivyo inavyoonyesha. Tarehe 23 Desemba 2018 dakika ya 14 Nkana Red Devils na Simba Zambia, rejea historia. Alan Chisara kujionea vijana mjini anamtikisa kule. Fullback wetu wa kushoto Mohamed Hussein Tshabalala anapiga cross ya ndani. Pasco Wawa wakiamini kwamba Bwaria yuko offside, anapenda anapiga free header ya kichwa, ngoma imo. 2018.
Miaka mingi.
Toa hiyo. Rudi historia 2002 Simba na AS Vita.
Club. Fabrice Luamba ngoma ndani hiyo.
Hapa ngoma ndani, hapa Kazadi ndani, hapa Mayele ndani, hapa Tuisila Kisinda ndani.
Kazadi ndani. Tuisila
Dakika 18. Dakika 18.
tena.
Simba tunalala hiyo. Yule mchezaji wakati yuko kijana. Yule wakati yuko kijana. Pasi zinapigwa nne. Aishi Manula anaiweka pap kwa fullback wetu wa kulia, kama unamkumbuka yule alikuwa anaitwa Zana Coulibaly.
Kulibali.
Sawa?
Ndio.
Coulibaly anaingia nayo ndani, anapiga pasi ya ndani. John Bocco Adebayo kama ana control anaipisha. Haruna Niyonzima anaiweka ile. Nani John Bocco anaiweka ndani. Haruna Niyonzima kama anafanyaje? Anaipisha. Mchezaji yule wakati yuko kijana anaikanyaga hivi.
Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka Triple C.
Yule anaiweka. Simba wanafuzu. Maana yake baada ile goli la jana kufungwa, historia ilinirejesha. Na nyinyi hamkuwepo,
Hatukuwepo.
lakini waliokuwepo watanisikia kupitia vyombo vyenu vya habari hivi. Niliwaambia ili goli linanikumbusha Nkana Red Devils ya Zambia, Alan Chisara. Kwa hiyo mimi sikuteteleka. Nilijua moja kupatikana goli hili mapema ni kwenda kuongeza chachu ya spirit ya upambanaji wa timu yetu. Na ukitaka kujua hilo, Kibu Dennis anakwenda kusawazisha ule mpira, John Charles Ahoua anauokota kwenye nyavu, Kibu anawaambia wenzake twendeni kati.
Tushangilie.
Shughuli tuliotumwa na wanasimba bado haijakamilika. Kwa mimi binafsi lile goli ni moja kunipa nguvu kuona namna ambavyo leo tunapata matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kipindi cha kwanza kikaisha 1-1, ukawa bado na matumaini na chama lako kwamba hii ndio njia yetu, iko hivi hivi. Kipindi cha pili Chuma inaingia kunyavu, Ateba striker wa ball, striker wa kiwango cha juu kabisa kwenye kikosi chako cha Simba, anairudisha Simba mchezoni. Waarabu wakanyanyua pressure juu. Nataka uniambie goli la pili kwako la Ateba, si ndio? Lilikuwa ni goli la namna gani wakati umekaa kwenye, uliwaambia watu nini tena?
Goli kwanza la Ateba lile lilikuwa kipindi hicho cha kwanza.
Ateba ni Kibu Dennis.
Kibu Dennis.
Okay, na Ateba, ye baba, ye baba, ye baba, twende.
Maana yake unapozungumzia Kibu Dennis na Ateba, unakwenda kuzungumzia goli la kwanza Jonas Gerald Mkude, unakwenda kuzungumzia goli la pili la Meddie Kagere.
Mwana kulitaka.
Waswahili wanasema siku zote ukiona kilemba kimechafuka basi jua msuli hautamaniki.
Kabisa. Kwa hiyo goli la kwanza lilikumbusha shuti la kilomita mita 30, shuti la umbali mrefu.
Jonas Gerald Wakati Mkude anafunga kipindi kile na Mkana, lakini pia Simba waliokota mpira wakasema twendeni kati.
Vile vile.
Kagere anafunga goli off time kasoro sekunde.
Vile vile. Huku na Ateba alifanya hivyo hivyo.
Ateba anaweka off time pa! Kasoro dakika 2 watu wanakwenda kupumzika 2-1. Sema kama unavyosema mbili ngapi?
2-1. Mganga wenu mzuri.
Sio mganga. Isike.
Vitu vinatokea vinafanana namna hiyo kweli sio?
Miaka 15 iliyopita Simba Sports haijawahi kupata mwalimu bora kama Mwalimu Fadlu.
Simama kwanza. Hapo sasa unataka uniondoe kwenye hali ya jana unilete kwenye hali ya leo. Simba imecheza makundi klabu bingwa barani Afrika ikiongoza kundi ambalo la National Al Ahly. Leo unaniambia kocha ambaye anapeleka makundi Simba shirikisho anakuwa ni miongoni mwa makocha bora wa miaka 15 ya klabu ya Simba. Sielewi hapa.
Ubora wake mimi naamini
Usicheke.
Watanzania hatuzidi wanne kumwelewa pindi endapo Simba inapocheza ndani ya pichi. Baadhi hata hawa watabiri wameshindwa kung'amua ubora wake. Nenda kaangalie registration za nani zake, sabu zake anazozifanya. Nenda kaangalie. Simba unaizungumza wewe inakwenda kuongoza makundi, ndani ya mechi mbili Simba imekufa goli 10.
Kaongoza kundi.
Tumechezea na AS Vita, tumechezea na
Waarabu.
Al Ahly. Leo Mwalimu Fadlu anacheza mechi ya 8 toka aje kwenye Tanzania. Nenda kaangalie karuhusu goli ngapi, kafunga ngapi.
Kupoteza mchezo mmoja kwanza na Yanga, hii usike mbali, lakini katoka sare pia na Waarabu ugenini, lakini pia katoka sare kwenye mechi katika zile mechi za kirafiki Al Hilal Omdurman.
Usibabaike, sema kwenye mechi na 9 alizocheza karuhusu goli 3. Mbona unazunguka?
Karuhusu goli 3 Fadlu Davids, manake ndo, lakini michezo hii inajumuisha na michezo mingine ambayo sio ya ushindani, si ndio? Kwa hiyo huu ni ubora wa Fadlu Davids.
Brother.
Na hizi ni wiki 6 tu akiwa na Simba.
Nyinyi waandishi
Sawa. Na Mafarisayo.
Na baadhi nyinyi mnaita wachambuzi, lakini mimi nasema watabiri.
Ya Mafarisayo.
Mnaamini Simba sasa hivi imekamilika au ndio kwanza inajengwa?
Mimi Simba ipo Simba, je, kwa sifikiriagi Simba inatengenezwa. Mimi nikiona Simba naiona Simba tu.
Ama hakika nimekubali kuna muda mwingine hata shetani anakubali upo Mungu.
Simba kwa level yake.
Nyinyi waandishi ndio mlokaa mnawaambia watu mnasema Simba hii changa inatengenezwa. Sasa kama leo tunakubaliana Simba hii ndio inatengenezwa, ikikamilika inakuwaje?
Inakuwa zaidi ya Yanga.
Hii
Ikikamilika inakuwa zaidi ya Yanga.
Kwani sasa hivi sio zaidi? Nataka nikukumbushe kitu kimoja.
Nikumbushe, tutarudi kwenye kipindi cha pili cha mechi. Tuendelee.
Nyumbani kwako ukiwa unaishi kijijini, alafu akaja mwamba mmoja akakwambia, bwana mimi nimerudi kijijini kuja kulima, lakini kusudio yangu cha kwanza nikiondoa kile kichaka ambacho ndani yake kuna mingunguti, midimpoli pamoja na mkuruti, alafu mkononi ana wembe, mcheki, mwambie wewe muongo.
Ah, wale waongo.
Kichaka unaweza kukikata kwa wembe?
Haiwezekani. Kichaka kinataka sururu, mapanga, fyekeo kwa
Si walisema wao wanataka kujifichia kwenye lenki. Waleteni twende tukakae sasa kwenye lenki tuwaulize nini kipo.
Wao wamekwenda makundi klabu bingwa barani Afrika.
Lenki zinaandaliwa na nani?
Kafu.
Wao walivyoamua kusema kwamba tunakwenda kukiondoa nini? Kichaka kilikuwa cha nani?
Cha Simba renki ya namba
Swali moja dogo, nakula ofa sasa utakunywa maziwa. Umeondoa?
Hawajaondoa. Maziwa kwapi? Leo nataka nipite kwenye maziwa Jumatatu hii. Hawajaondoa kichaka bwana Yanga.
Mmoja mmoja aliwahi kuimba ule mwimbo wa Baba Jeni, unajua?
Baba Jeni bye bye au?
Yeah, mimi yeye.
Nimweleze nani aliponiacha kituo cha basi, mimi na watoto na mvua inanyesha, baba Jeni oh, baba Jeni yo yo yo.
Nataka nifike paka dakika 10. Hii nyimbo Baba Jeni miaka gani hii? Maana mimi mdogo kidogo.
Juzi tu yo 20 yo.
Hii
No, 2000.
2000.
2000 yo.
2000 mpaka leo je?
Juzi.
Miaka 20 hiyo.
Juzi.
24 hiyo.
Baba Jeni bye bye. Leo ninakupenda mume wangu. Baba Jeni bye bye.
Kwa kichaka akikatwi na Topaz, si ndio?
Siwezi. Waandishi wa habari tufike mahala lazima waappreciate ubora wa Simba Sports. Jana Simba wakati ana qualify kwenda group stage ya shirikisho ni mara 6 mfululizo. Champion League mara 4, shirikisho mara 2. Sio kitu kidogo kwenye football ya Kiafrika.
Kwanza nakupa hiyo, chukua. Yaani Simba ni baba lao kwenye ukanda wa CECAFA. Hakuna klabu ambayo huku kwetu imefanya.
Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Hapa inabidi tuwape Simba haki yenu, mnastahili, mna deserve, nyinyi ndio walimu.
Leo naizungumzia ukanda wa CECAFA haupo. Sio ukanda wa CECAFA tu. Historia inaonyesha na rekodi ziko wazi. Timu za Afrika huwezi kuzipata 10 ambazo ni standard kucheza ligi ya makundi. Timu 10 zilizocheza mfululizo hazipo.